Lakini inaweza kuwa ina ujumbe ambao ule ujumbe labda unaweza kumsaidia mtu mahali. Alikuwa anasema hivi, anasema ilikuwa imetamkwa kwa lugha ya Kigiriama. Anasema chona vinang'anang'a usivigute vindakuria. Yaani ukiona vinapendeza pendeza kama vinameremeta usiviguse vitakumaliza. Hivyo ndio ilikuwa inasema hiyo nyimbo. Alafu ilikuwa ni nyimbo inaendelea endelea, hapo mwisho anakwambia kwa sababu si utakuwa umekosa kujizuia, alafu sasa wewe umevigusa. Sasa ukivigusa, na yeye alikuwa amesema usiviguse, maana ukivigusa vitakumaliza. Sasa anasema mwishowe utarudi ukiwa juu ya keria na unatembea na saa robo. Mnakumbuka hiyo eh? Sasa inazungumzia ujumbe huo huo tu, yaani inasema kwamba lazima uwe na hali ya kujihimili. Usione tu mahali umeenda unachekewa chekewa hivi tu, mtu anakutolea tolea meno alafu wewe unakuwa rahisi wa kutupa mkono na kuenda. Usikuwe namna hiyo. Lazima ukuwe na msimamo alafu ujielewe wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi leo nimewaletea ujumbe unaitwa responsibility. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaitwa responsibility. Kuna kitu ambacho nimekuwa mara nyingi huwa nakizungumza, huwa nasemaje? Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi. Yaani vile kukicha tu ile asubuhi inaweza kueleza mara nyingi siku yako itakuwaje. Japo Mungu hachunguziki. Nikisema Mungu hachunguziki na wanasema kwamba siku njema huonekana asubuhi. Sasa kunaweza kucha uone kweli kumetanda mawingu ni kama kutanyesha, lakini baada ya masaa mawili mvua ile iwe itakuwa imeisha na kuwake jua siku nzima. Umeona eh? Lakini wanasema zile ishara huwa zinaeleza ni kama mambo yatakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Mkulima yoyote yule anapoingia shambani, umeshapanda mimea yako, wacha tuseme kwa mfano hata ni mahindi. Kadri vile mvua zitakavyokuwa zinanyesha na ile mimea itakavyokuwa inakuwa, unaweza kumwambia mtu mmea safari hii ni mzuri, yani kwa sababu unaonekana ukiwa unanawiri, ukiwa na afya wakati ukiwa pale chini. Haujatoa matunda, lakini unaonekana tu kwa muonekano kwamba huu mmea safari hii umekaa vizuri. Kama mvua, Mungu ataendelea kushukisha mvua, naona hapa tutavuna chakula kizuri. Kwa hivyo inazungumzia habari za siku njema huonekana asubuhi. Sasa ninanena kwa habari ya responsibility. Ni kwamba ukiwa, yani umuonaye mtu mzima si alipitia ujanani, basi ujana wako ulikuwaje? Kwa sababu jinsi ulivyokuwa unakuwa, ulivyolelewa na yale mafunzo uliyoyapata, mahali ulipopitia na zile sehemu ulizoingia, wakati mwingine huwa zinaweza kudetermine utakuwa mzee wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa tunatakiwa kuangalia, yani kuziangalia njia zetu ili zikae katika hali ambayo itakuwa ni ya kuridhisha. Okay, kuwa mtoto ama kuwa kijana ni umri tu, lakini ile tabia huwa inakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwape mfano mmoja rahisi tu. Kuna miti aina nyingi, si mnajua kuna miti tu aina nyingi. Sasa kuna mti ambao kawaida yake tuseme ukikomaa ama ukishakuwa mkubwa huwa una kiini pale katikati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiini pale katikati. Na huo mti ambao mara nyingi huo unakiwa na kiini pale katikati. Nikizungumzia kiini, kuna ile sehemu ngumu ya mti ambao huwa iko pale katikati. Yaani katika ule mti utapata huku nje ni tofauti, lakini ile sehemu ya katikati huwa ni ngumu sana. Sasa nazungumzia kiini cha ule mti. Na kuna miti ambayo hata ukikua likiwa ni kubwa kama hivi, hautauona na kiini. Mfano mzuri, mbuyu. Si ni mkubwa kabisa? Mti mkubwa kabisa, lakini una kiini? Hauna kiini. Ukiukata utapata ni kamba kamba tu hapo ndani, hakuna chochote. Mti mwingine ambao pia uko namna hiyo, mgomba, hauna kiini. Mti mwingine ambao uko namna hiyo, mpaipai, hauna kiini.
Mbono.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza pata kamti size hii, lakini ukikakata sasa kana kiini hapo ndani. Kwa sababu gani? Kameumbwa hivyo. Kwa hivyo kanakuwa pamoja na utoto wake, lakini Ubora wake unajulikana hata ukiwa mdogo. Nazungumzia habari ya uwe kijana uwe mtoto ndio uwe mtu mzima, ni kwamba umekuwaje ama umelelewaje. Wacha tuangalie kitabu cha Timotheo wa kwanza 4, tusome mstari wa 11. Kuna habari ya kijana anazungumzwa pale, lakini kijana huyu ni kijana ambaye amekaa namna gani? Kijana huyu ili ndio aweze kuheshimika amekaaje? Soma msomaji kama ni mstari wa 11. Some tu kwa haraka, nataka tutembee tu kidogo haraka alafu
Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza 11 inasema hivi: mambo haya uyaagize na kuyafundisha.
ndio. 11. 11. Nimesema mstari wa 11.
Ndiyo, Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 11.
Ndio. Mstari wa 11, sawa.
Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Uyaagize na kuyafundisha, ndio, mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio.
uwe kielelezo kwao waaminio. Bwana Yesu asifiwe.
Katika Amina.
Ni hapo tu. Hii ni kitu inazungumzia kwamba mtu asiudharau ujana wako, bali wewe unatakiwa kuwa kielelezo kwa hao waaminio. Sasa ni kwamba umekuzwaje? Umejifundisha nini? Umekuwa ukiwa kijana aina gani? Ulipokuwa mtoto ulikuwa ukiwa mtoto aina gani? Ndio ifike mahali ya kwamba ujana wako usidharauliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa sababu tunatakiwa kuonyesha kwamba tumekaa vizuri, haijalishi, kwa sababu katika utoto wako kuna jambo utalitenda katika utoto wako. Ukishafika katika ujanani kuna mambo utayafanya katika ujana wako, na katika uzeeni pia kuna mambo utayafanya katika uzee wako. Swali ni kwamba haya mambo unayafanya watu wakikuonaje? Wewe ni mtu mwema ama ni mtu mbaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu asiudharau ujana wako ni kumaanisha kwamba unatakiwa kujifundisha maadili mema, ndio watu wakikuona waone mwangaza ndani yako, wakikuona waone wewe ni kielelezo, kwa sababu umekuwa ukiwa na kile kiini nilichokuwa nazungumzia.
Amina.
Usiwe bofulo. Usiwe bofulo. Usikuwe ukaonekana yani mkubwa, inaitwaje wazungu wanasemaje? Big for nothing. Yani mkubwa lakini wa bure, yani dude kubwa lakini halina maana kabisa yani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ukiwa mdogo, ukiwa mtoto, lakini uonekane ule utoto wako ama udogo wako ama ujana wako, wewe unaonekana huyu ana kitu ndani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu nazungumzia leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Hebu tuangalie kitabu cha Mhubiri 4 uanze mstari wa 13. Mara nyingi wazee ndio wamekuwa huwa wanaonekana ni kama wana hekima. Yaani wazee huwa wanaonekana ni kama wana hekima. Utapata mara nyingi wazee wamepewa ile hadhi ya kuwa na hekima. Lakini hivi unataka kuniambia unafikiri ni wazee wote wana hekima? Si wazee wote wana hekima. Hata kuna wazee wengine ni wapumbavu wajua. Wako wazee wengine hawana hekima, kuna wazee wengine wapumbavu. Kwa sababu uzee ni nini? Uzee ni kukomaa na kuwa na umri. Lakini ile tabia njema ama hekima ni maadili ambayo mtu huwa anatoka nayo akiinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa kwa mfano mtu alikuwa amekosa maadili katika utoto wake na ujana wake, hakukuwa na mtu wa kumuonya kwamba usifanye hivi na usifanye vile, huyo mtu anakuwa akiwa nani?
Amina.
Umeona? Kwa hivyo atakuwa mpaka mwishowe anakuwa ni mtu mzima kweli, lakini ni mpumbavu. Ukimpelekea hoja zako ama kwa mfano labda ni mashauri ulikuwa na nini, kila atakachokueleza utajiuliza hata ni afadhali labda pengine ungeshauriwa na mtoto, labda pengine ingekusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni kijana umeoa juzi, alafu sasa mke wako amepika sima mbichi, labda pengine umejaribu kuongea unaona haviwi. Sasa umemwendea unamwambia sasa nifanyeje? Badala ya kuwa akupe maarifa, basi akiwa anapika sima mbichi, chukua jukumu siku nyingine uweze kumfundisha, mwambie inapikwa hivi, mpeleke hatua moja baada ya hatua nyingine, kisha ataimarika. Sasa yeye anakwambia mfukuze, fukuza, anakwambia twanga pepeta hiyo.
Kuza twanga huko.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu ni mzee aina gani? Hata kama ana mvi nyeupe kabisa kama sufu, lakini huyo mtu ni mtu aina gani? Kwa hivyo sio uzee wenye hekima, bali ile hekima mtu huwa anakuwa nayo, ama niseme ni tunu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu hicho cha Mhubiri, Mhubiri 4 mstari wa 13.
Inasema, heri kijana maskini mwenye hekima
Ndio. Heri kijana maskini mwenye hekima
kuliko mfalme mzee mpumbavu
kuliko mfalme mzee mpumbavu. Mbona
ambaye hajui tena kupokea maonyo.
ambaye hajui tena kupokea maonyo. Mbona anasema ni heri kijana mwenye hekima?
Maskini
Maskini mwenye hekima. Yaani maskini anaweza kuwa ni kwa ajili ya mapato hana, anaweza kuwa labda hajaonekana ameimarika, lakini huyu ana hekima. Unaambiwa ni afadhali kuliko mfalme mzee sijui mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakuwa hana maana, ndio yale nikawa anayasema big for nothing. Yaani ni bofulo yani. Sasa ni afadhali hata kama we ni kijana, lakini kama una hekima unaweza itwa katika baraza la watu wenye hekima na ukasikizwa na ushauri wako ukachukuliwa kuliko mzee. Kuna wazee wengine hawaitwi katika vikao. Kuna wazee hawaitwi katika vikao. Kwa ukiona mzee anaweza itwa katika kikao, angalia sana huyu mzee, mbona anaitwa katika kikao? Kuna wazee wengine hawaitwi katika vikao. Kwa nini? Jiulize maswali, kwa nini? Unaona eh? Kukija mtu anatafuta ushauri, ama kwa mfano ni wewe, halafu umeenda hapo mahali amekutwa huyo mzee ndo yuko hapo. Sasa anaambiwa umeenda kumuona nani? Ati mzee fulani ndo alikuwa yuko hapo. Hata afadhali ungemuona huyo mama. We fikiria. Afadhali ungemuona huyo mama, ingekuwa na afadhali kuliko umeenda kumuona huyo mzee. Huyo mzee hata ana lipi la kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo inaeleza kwamba huyu mzee ni ndio yule mfalme mpumbavu ambaye anazungumziwa. Sasa inakuwa ni afadhali kijana kuliko mzee ambaye hana maana. Afadhali kijana mwenye hekima kuliko mzee ambaye hata, yani ule ufalme ni utawala.
ambaye hana maana.
Sasa anatawala lakini ni mjinga. Anatakiwa kukalia hicho kiti, ndiyo kweli kiti cha Musa, lakini mwongozo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Ukifikiria kwamba eti ni wazee ndio walio na hekima, soma kitabu cha Ayubu, soma kitabu cha Ayubu. Kuna andiko hapo unataka upite mbio kidogo, maana kidogo ni parefu, ina kama mistari kama 6 hivi.
Ayubu
Ayubu 32 utaanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 9.
32 mstari wa 3
Mpaka mstari wa 9. Kama unafikiria labda wazee ndio wenye hekima, hebu fuatilia hilo andiko vizuri, fungua masikio yako alafu uone kumbe hekima si kwa sababu ya uzee ama mvi, si kwa sababu ya kuwa ati mtu ni mkubwa.
nasema hivi:
Hekima inakuwa na mtu, inakaa ndani ya mtu ambaye huyu mtu ni mtu ambaye anamwabudu Yesu, mtu ambaye anafuatilia neno la Mungu na kuweza kulikariri vizuri alafu na kulifanyia kazi. Si kulisikia tu. Unaweza kulisikia lakini utaliacha litapita kama upepo. Lakini unalisikia alafu unachukua hatua unalifanyia kazi, alafu ndio hapo unapata ile inaitwa hekima. Twende
tena hasira zake ziliwaka juu ya hao marafiki zake
tena. Hasira zake ziliwaka juu ya hao marafiki zake. Hao ni marafiki watatu wa Ayubu.
watatu Ayubu,
Tushawazungumzia sana hao.
kwa sababu hawakupata jawabu,
Tuendelee. Kwa sababu hawakupata jawabu,
lakini wamemhukumu Ayubu makosa.
wamemhukumu Ayubu makosa.
4. Basi huyo Elihu
Huyo Elihu
alikuwa anaongoja ili anene na Ayubu.
alikuwa anawangoja, yani yeye alifika pale akapata wale marafiki watatu wa Ayubu amefika. Sasa kwa sababu yeye alikuwa ni kijana wa umri mdogo kuliko wale walikuwa pale, akatafuta mahali pazuri akakaa, anawasikiliza wale wazee wakinguruma.
Nguruma,
Akasikiza kile walichokuwa wananena, lakini mwishowe ndo akaona kumbe hawa wazee hata ni wapumbavu hawa. Tuendelee.
kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko yeye.
Umesikia eh?
5. Hata
Elihu huyu ni kwamba ameenda pale akiwa ni kijana, lakini amepata wale watatu marafiki wa Ayubu wanaongea na Ayubu pale, lakini hawa walikuwa ni wazee kuliko Elihu.
Kijana Elihu alikuwa ni kijana.
Hata Elihu alipoona kuwa tarudia. Hata Elihu alipoona kuwa hapana jawabu katika vinywa vya watu hawa,
Ndio. Hapana jawabu katika vinywa vya hawa watu watatu.
hasira zake ziliwaka.
Hasira za Elihu ziliwaka.
6.
Ndio.
Basi Elihu mwana wa Barakeli
Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi
Mbuzi akajibu na kusema,
na akajibu na kusema, mimi ni kijana na nyinyi ni wazee sana,
mimi ni kijana na nyinyi ni wazee sana. Kwa hiyo nilijizuia nisithubutu kuwaonyesha nionavyo.
nilijizuia nisithubutu kuwaonyesha mimi kijana nionavyo. Kwa hivyo alikuwa mpole yule kijana, akakaa akanyamaza asikize wazee wanasema nini, lakini masikio yake yakasikia kunatoka upuzi ndani ya wale wazee.
Mstari wa 7. Yeah.
Tuendelee.
Mstari wa 7.
Ndio nilisema
Nilisema yafaa siku ziseme na wingi wa miaka
inafaa siku ziseme na wingi wa miaka. Hapa anazungumzia nini?
ufundishe hekima.
Anasema nini? Anasema inafaa siku ziongee na wingi wa miaka. Yaani anaeleza kwamba alimradi umekuwa ni mzee, basi inatakiwa uzee wako huo unadhihirika kwa wema, kwa sababu umeishi sana, umekula chumvi, basi ile chumvi uliyekula inatakiwa iwe ni kielelezo sasa, iweze kuwakoleza walio baridi. Ndio
Ufundishe hekima.
ufundishe hekima.
Lakini imo roho ndani ya wanadamu,
Imo roho ndani ya wanadamu.
na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili.
Anasemaje? Iko elimu,
Lakini imo roho ndani ya wanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
imo roho ndani ya wanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
Sio wakuu walio wenye akili,
Sio wakuu wenye walio wenye akili,
wala sio wazee watambuao
wala sio wazee watambuao hukumu.
hukumu. Basi nilisema, nisikilizeni mimi.
Basi nilisema mstari wa 9 mwisho,
Hata niko wa 10. Mimi nami nitawaonyesha nionavyo.
umeshapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunapata kwamba huyu ni kijana ametuliza akili zake pale, aone kama labda hawa wazee watakuwa wanazungumza maneno ya maana wakimwambia ndugu yao Ayubu, lakini wakapata kumbe kuna tokota upumbavu huko. Sasa alipoona kuna tokota upumbavu, ndio ikafika mahali akashindwa kuhimili, akasimama akasema, mimi niliona kama huu uzee wenu unaweza kuongea mambo ya maana, lakini kumbe ni bure. Nilifikiria labda pengine wingi wa miaka na zile siku unaweza kunena hekima, lakini kumbe sio hivyo. Sasa ukifuatilia hapo anakwambia kumbe hata sio wazee walio na hekima. Nakwambia sio wazee walio na hekima, wala watu yani tuseme watu waliokomaa ambao wanaweza kutambua hukumu. Alafu ndio ikabidi Elihu akaingilia kati kuweza kunena aonavyo yeye. Ambapo sasa kulingana na hilo andiko linatuambia kwamba pamoja na kwamba wale watatu walikuwa ni wazee, kile alichokinena Elihu kilikuwa cha thamani kuliko hawa wazee watatu, maana imeonekana kwao ilikuwa ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Sasa ninasemaje? Ninasema kwamba hata kama wewe utakuwa labda ni mdogo, lakini kuwa ukiwa mtu ambaye unatamani. Ile ni ujumbe, ni responsibility. Nikisema responsibility namaanisha nini? Tuko na nyumba zetu, tunaishi katika zile nyumba. Kuna watu wako na wazazi wao, wanalelewa na wazazi wao. Akija kama hivi ama akienda kokote atakakoenda, akifika chakula iko mezani. Kwa hivyo yeye ni kukaa na kula. Sawa eh? Sawa basi, hata kama baba atakuwa yuko na anatafuta na nini, lakini wewe kama kijana unatakiwa kutake responsibility. Ile hekima ambayo inazungumziwa ya either uwe kijana, uwe mtu mkubwa ama uwe nani, sasa ni kule kubeba yale majukumu. Wewe kama mwanadamu uliyeumbwa, basi utoto wako wacha uonekane wenye hekima, ujana wako uonekane wa hekima, ndio uje kuwa mzee mwenye hekima baadaye. Kwa sababu kuna wale jamaa wanasema charity begins at home. Sasa paka uanzie pale mahali uko, alafu ndio uweze baadaye uende kufanya mambo mengine kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu kwa kuwa babake yuko hanunui hata pakiti ya chumvi, hanunui.
Hanunui hata mkate kwa sababu babake yuko, ati baba ana kazi. Sasa hivi babako ana kazi ndio, hata kama anafanya kilindini, basi ukinunua mkate hata kula.
Tabia na pesa.
Eh? Yaani kwa kuwa sasa babako wewe sijui anafanya sijui na manuspaa, basi ukinunua unga wa sima siku hiyo ikipikwa hata kula, maana umenunua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hii inazungumzia nini? Chukua responsibility. Kwa sababu gani? Kuna wakati huo babako atakutoa katika mwili wake. Utajitegemeaje? Utaishije kama haujazoea kubeba majukumu madogo madogo? Utakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wengine pia hata wana hali za kushindana, ni kwamba wamegawanya zile zinaitwa zamu. Leo atafanya huyu, kesho atafanya yule. Sasa kwa kuwa alifanya yeye jana, leo ni siku ya yule mwingine alikuwa afanya, lakini imetokea cha kutokea, huyu mwingine hajafanya, na pia ameona kabisa kwamba kulingana na hii hali vile iko ni kwamba kuna kitu kinakoseka, hachukui hiyo hatua. Kwa sababu gani? Anasema kwamba si hisa rangu, sio zamu yangu. Hii ni zamu ya mwingine, si mimi jana nilipika, sasa yeye naye ni apike. Kama ameenda kuzunguka sijui kwa kina nani atajua mwenyewe, lakini hiyo ni shauri yake. Leo ilikuwa ni zamu yake ya kupika, hanalalwa na nzala homzi. Watu wanalala njaa siku hiyo kwa sababu fulani alikuwa ndio ana zamu ya kupika alafu hakupika. Kwani ungechukua hiyo nafasi upike, alafu akija ndio upate kusoti hiyo maneno, itakuwaje? Ingekuwaje? Singekuwa sawa tu. Sasa tunatakiwa kuchukua ile inaitwa responsibility, wajibika kwa ajili ya kile kilichoko. Usiache mambo yakaharibika alafu baadaye ije ionekane sasa haya yote yameanzia wapi? Fulani alikuwa ndio apike alafu sasa hati hakupika, ama fulani ndio alikuwa afanye hivi lakini sasa hakufanya kwa sababu alikuwa hayuko. Sasa yeye alikuwa hayuko na wewe ulikuwa hauko. Hati ya mimi nilifanya jana. Sasa kama ulifanya jana ungefanya tena ingekutatiza na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuchukue hiyo responsibility kwa sababu itakuwa ni vizuri.
Amina.
Nikasema kwamba katika stage yoyote ulio, lakini unatakiwa kutambulikana. Je, hivi majirani wanajua kama we ni kijana wa thamani? Hivi wao nini, jamii, familia wanajua kama we ni msichana wa maana? Ama wanakuona we ni karatasi, wanakuona kama we ni takataka? Yaani unaishije, yani unakaaje, unabebaje responsibilities zako? Unaonekanaje? Twende kwa kitabu cha Mithali. Mithali 20 mstari wa 11. Mithali 20 mstari ni wake ni wa 11.
Inasema hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake,
Ndio hata mtoto naye hujijulisha kwa matendo yake, kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni ya adili.
kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye alifanyayo yote hayo.
Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyefanya hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inasema hata kijana, hata mtoto pia naye huonekana ule utoto wake na matendo yake aliyonayo, ikajulikaniwa kwamba huyu ni mtoto wa adili. Kuna watoto wa vituko. Unaona hizi yani wa Mungu ameumba watu wa aina aina. Kuna Mungu ameumba watu wa aina aina. Hawa watu wengine ni kwa sababu labda walikosa mafunzo, na tabia ingine inakaa ndani ya damu, inatembea ndani ya watu, ambapo inakuwa yani inatembea kizazi mpaka kizazi. Hivi hivi unaweza amini kuna mtoto ambaye anacheza huku nje kote, anacheza na wenzake, lakini akisikia choo anaenda mpaka ndani, anafungua kibakuli kinachonyunyiwa, anakunya ndani, alafu anafunika. Tutakutana na mambo kama hayo. Hayo ni mambo ambayo yako, yani ni tabia inatembea inatembea ndani ya mtu, alafu hakuna maadili na watu hawaonywi. Yani atacheza huku kote nje, lakini akisikia kama kuna hali ya kukojoa, anaenda kutafuta pale mahali ambapo kuna mtungi wa maji wa kunywa, anakojoa hapo ndani. Kuna watu aina kama hiyo. Sasa hili andiko la Mithali 20 mstari wa 11 inatuambia hata mtoto pia hujionyesha kwa matendo yake, kwamba matendo yake yamekaa namna gani, alafu huyu mtoto ana adili. Tumehubiriwa habari za adili leo. Tumehubiriwa habari za adili.
Adili.
Sasa inazungumzia kwamba hata mtoto naye hujijulisha. Yaani ukimtazama yule mtoto kadri vile unavyomwangalia, Unaona huyu mtoto ana hekima, analelewa vizuri kwao, anakuwa vizuri. Lakini kuna watoto akija hapa atarusha mawe hapa, yatakuja yapige watu, atachukua mchanga arushe hapa ndani kabisa mpaka tuwe hatuoni. Yaani huyo ni sasa, wewe utamtambua huyo ni mtoto gani? Ni mtoto ndio. Sasa wewe utasema ni akili za kitoto?
Hakuna.
Utasema ati ni akili za kitoto? Utoto huko, kwa sababu kama ni akili za kitoto basi ingekuwa watoto wote wanafanya hivyo. Watoto hawafanyi hivyo. Kuna wale ambao wamekuzwa vizuri, akifika akiona kuna watu wazima, kwanza hasongi karibu, anatafuta mahali anakaa, anatulia, ama anaenda kucheza na watoto wenzake. Yaani mtoto aliye na heshima huwa ana behave namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Kuna mtu anapata kitu?
Amina.
He. Kuna andiko la kawaida tu, andiko ambalo linazungumzia nabii mzee na nabii kijana. Si mnalijua? Yule kijana hakuwa na adili nzuri. Kama angekuwa na adili nzuri, angekuwa mtu na ile inaitwa msimamo, kama vile mtumishi Eliya alivyozungumza, angekuwa na msimamo, angejua kwamba Mungu amemwagiza nini na akafuata, angepata kuweza kuyatimiza malengo yake. Lakini alidanganywa na nani? Alidanganywa na nabii mzee. Alafu lile andiko la Ayubu linasemaje? Linasema kwamba sio wazee walio na hekima. Tunapata kwamba yule nabii mzee alimdanganya yule nabii kijana na akampotosha yule kijana, akakosa kutimiza maagizo ambayo Mungu alikuwa amemuitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tukuwe na msimamo, alafu tukiwa kama vijana tuelewe ni kitu gani ambacho tunakitenda. Naenda kumalizia. Kuna andiko lingine lakini sita liendeleza kwa sababu nataka kumalizia. Nitawapa hadithi. Kuna mzee mmoja alikuwa ni mfugaji. Mzee mmoja alikuwa ni mfugaji. Alafu alikuwa ni mtu tu ana shughuli zake zingine. Sasa kuna vijana pale wawili wakawa wamekabidhiwa kazi ya kuchunga zile mbuzi. Walikuwa wanasoma pia. Kwa hivyo ikawa ikifika ile asubuhi wanachukua zile mbuzi wanaenda kuzifunga kwenye manyasi, halafu wao wanaenda shule. Wakishatoka shuleni wanarudi ili kuja kuona kama ni kuzibadilishia mahali wazibadilishie, na ikitokea kwa mfano labda kuna vile husokotana zile kamba zikasokotana, kuna mbuzi inaweza kujisokota mpaka ikawa sasa imeanza kutoa mapovu, yani ni kwamba haipumui hewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ikifika mahali kama pale, huwa inatakiwa ifunguliwe, ibadilishiwe, alafu ifungwe mahali pengine pazuri, ama kwenye kivuli, ama zipewe maji ya kunywa, alafu pia ni wanyama wanahitaji kuishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi wakagawanya majukumu kama vile alikuwa anasema kwamba leo ni zamu yako, kesho ni zamu ya mwingine, na kesho ni siku nyingine ni zamu ya mtu mwingine. Basi mmoja akawa ameenda akazifunga pale mahali malishoni, zikafungwa hapo, wakaenda shule. Wakati walipokuwa sasa ndio warudi, yule ambaye alikuwa anahusika kwamba ndio aweze kuzishughulikia akawa hayuko committed, alipewa kazi na mwalimu kule shuleni, halafu ikawa ni kwamba hakurudi lunch siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mwingine ambaye alikuwa amefanya hiyo kazi, sijui ni jana sijui ni juzi, wanafikiri walikuwa wamegawanya wiki wiki. Sasa akapitia pale akaona zile mbuzi zilikuwa zimefungwa, mbuzi moja imejisokota kabisa mpaka ulimi umetoka nje hivi, inahema juu juu, mapovu yamemtoka kwa sababu sasa imejisokota pale kabisa, hata haina nafasi. Yule mwingine yuko yule ambaye alikuwa anatakiwa kuhusika kuweza kushughulikia mambo yale. Yule mwenzake ambaye hasa ndo angeweza kushughulikia ili apate kuweza kuokoa yule mbuzi pale, akaangalia akasema, si zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Wanataka nyama.
Akasema hii si zamu yangu. Kwa hivyo akapita akaenda zake akashughulikia mambo ya kula, alafu akarudi na hapo akaenda zake. Ilipofika jioni, wakirudi, si mbuzi imekuwa nyama.
Wanataka nyama
Sasa yeye amepiga mahesabu ya kwa sima jioni itatolewa na nini?
hapo sasa.
Hiyo ndo mahesabu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa huyu alichukua jukumu gani? Hata kama ni ujana, alichukua ujana gani?
Mbaya.
Kama kwa mfano angechukua tu hatua ya kuweza kutekeleza lile jukumu kwa sababu mwenzake ameshikwa na kazi kule, alafu kisha watakuja watasettle huku nyumbani, ingekuwa na tabu gani? Si ingekuwa sawa? Lakini hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo, yeye akasema si zamu yangu. Sasa si zamu yake, Ikabidi mbuzi yule akafa. Sasa mzee alipokuja akapata mbuzi amekufa, lakini ilipohadithiwa ikahadithiwa kwamba mambo yalikuwa hivyo. Hebu fikiria yule mzee atamuonaje yule kijana? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kubeba majukumu. Beba majukumu. Unaweza kuachiwa watoto na upate wale watoto wanafanya mambo ambayo sio. Chukua lile jukumu, kwa sababu ukichukua lile jukumu we utakuwa na thawabu kubwa. Maandiko anasema amregeshaye huyo aliyepotea basi huwa anatamani kwa Mungu. Kwa hivyo tubebe majukumu. Najua siku moja tutakuwa na nyumba zetu. Najua kwamba Beni siku moja utaoa. Sawa eh? Najua kwamba siku moja utapata mke. Juma, najua kama siku moja utakuwa mtu na familia.
Amina.
Sasa siku utakapokuwa umekuwa mtu wa familia, kama utakuwa huwezi kutake responsibility sahihi, wazazi wako hawajakula hata sima yako, hawajakula hata mkate wako, hawajafanya chochote, yani hawajaonja jasho lako kabisa. Wewe ukipata zako ni za bundle.
Zako ni zako, zetu ni zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe zako ni za bundle. Zako ni za bundle, unanunua bundle alafu ni wewe na kupangusa kioo tu usiku kucha. Ni wewe unapangusa tu, unapangusa hati huku na huku alafu hapa. Huku na huku alafu yani hiyo ndiyo kazi.
Hapa.
Kazi yako ni kusukuma kete tu, maana umenunua bundle. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini we unaonaje kama baba ndiye mwenye kununua stock, lakini imefika kiwango cha kwamba amekuja amepata, umepanunua sima hapo, amepika sima hapo, anashangaa nani amenunua, ambwa ni Juma ndo amenunua. Anaona na kweli sasa hapa niko na kijana, hata siku nikiondoka najua huu mji nimeuachia mtu. Lakini we unakuwa mtu wa mama. Siku moja mtaolewa wasichana, siku moja mtaolewa, utakuwa na kwako nyumbani, utakuwa na mumeo, sawa eh? Hata kama yeye ndiye mtafutaji, isifike mahali amechelewa kazini, labda pengine ameshikwa na cha kushikwa huko. Sasa wewe una vishilingi vyako ulivisevusevu, sijui ataka kwenda kununua dera. Sasa mzee amechelewa, huwezi kununua hata unga mpike siku hiyo. Mzee akija mtakuja kuzungumza. Yani wewe unasema kwa sababu jukumu la kununua chakula ni la mama, sasa la mzee. Sasa wewe umeshikilia hiyo kwamba ni mzee ndio mwenye kununua, kwa hivyo hata ukiwa na shilingi yako haitoki. Si sawa. Si sawa. Unatakiwa kubeba responsibility, unatakiwa kuchukua majukumu, wajibika kwa kile kinachoharibika kwa wakati huo, alafu mambo mengine mtakuja tengeza baadaye.
Amina.
Amina, amina. Mimi nimemaliza, sitaendelea. Pengine kuna swali, pengine kuna hoja, kuna mtu ana changizo, ama labda kuna mahali fulani unataka kutuongezea kitu. Si ni sawa tu niwape hiyo nafasi kama dakika 2 hivi, tuchangie 1 2 3, alafu tusonge mbele. Mwenye hoja, Neema, unasemaje?
Tumsifu Yesu.
Amina. Hiyo.
Mimi ile kwa mazungumzo wamekwa wazee, lakini kuna mzee mwenye yuongea nduvi kabisa. Huwa ni nini? Ni akili ama ni nini?
Imenenwa kwamba hekima huwa inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo inawezekana ikawa alikosa malezi mazuri, kitu cha kwanza, na hakujaliwa hiyo hekima. Lakini ukipenda mafundisho na kama wewe ni mtu wa kutenda, unajua kuna mtu hajajifundisha kutenda, yakinenwa yananenwa tu yanapita, lakini akitoka na ana mambo yake, hashiki yaliyo mema, yeye huwa anakimbizana na kufukuzana na maovu. Sasa mtu kama huyo utapata katika mikutano ile ya thamani huwa haitwi. Hata mmemuita, hata huyu naye hapa sasa, hata huyu naye atatufanya nini? Mwingine, Felista, tuambie kitu. Huwezi kuja hapa darasani alafu hatuna nyamaza tu full time kuanzia A mpaka Z, haiwezi. Tuambie kitu at least.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina. Mi nina swali lakini kando na mafundisho ya leo.
Haina tatizo. Wewe uliza, kama litajibika sahihi ni sawa, kama halitajibika sahihi takuja kukujibu baadaye.
Mi nauliza, huwa kuna hii msemo mtu anasema kazi ni kazi. Je, kazi ni kazi kwa mtauwa?
Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kazi zilizo njema na kazi ambazo haziko bora. Msifu Bwana Yesu.
Amina.
Wacha nikurifae kwa andiko kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 28. Waefeso 4 mstari wa 28. Soma kwa haraka kama umepata, tumjibu dada yetu hapa ili apate kuelewa.
Waefeso
4 mstari wa 28.
mlango wa 4 mstari wa 28 inasema hivi: Mwibaji asiibe tena,
Ndio. Mwibaji asiibe tena,
bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe,
afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe,
apate kuwa na kitu cha kumwagia.
apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Sasa kwanza tumesema mwibaji, mwibaji si mwizi. Sasa si wizi, wengine wanasema ni kazi. Wizi si watu wanasema ni kazi, lakini hii inatuambiaje?
Wenye wanaifanya
Mwibaji asiibe tena, bali awe na juhudi akifanya kazi iliyo nzuri, kumaanisha kwamba kuna kazi iliyo nzuri inayostahili na kuna kazi isiyostahili. Ukiwa wewe utakuwa ni mvunjaji wa maduka ya watu, ukichukua vitu vyao alafu unaiita ni kazi, hiyo ni kazi kweli, lakini si kazi iliyo nzuri. Kwa hivyo kuna kazi inayo mstahili mteule na kuna kazi isiyo mstahili mteule. Kwa mfano, kazi nyingine ambayo siwezi sikwambia kwamba ati ni nzuri, ya kuuza vileo katika baa. Kuna mtu ni waiter katika baa. Mmewasikia wale walikuwa nawazungumzia? Mnaanza kuwasikia, si ndio? Kuna wale walikuwa nawazungumzia akasema hata mtoto pia yani unafundishwa hapa hapo, unafundishwa hapa hapo.
thibitisho.
Thibitisho hilo. Yaani huo ujumbe ni wa kweli.
Amina.
Umeona? Sasa kuna kazi iliyo nzuri. Ati wewe ni mteule, Yesu ni Bwana, lakini ikifika weekend Jumamosi, wewe ndio unasavu Guinness, wewe ndio unasavu whisky, wewe ndio unasavu kitu gani, au wewe ndiye selector wa music ile watu wanengue viuno.
Kapulko.
Sawa eh? Wewe ndio ikibamba sana wape nduru wewe ndio.
Chini kwa chini ya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi ambazo hazimfai mteule.
Amina. Ndio.
Umeridhika?
Amina. Kwa hivyo huo msemo haufai.
Huo msemo si wa mteule.
Sio mteule.
Na hata sio wahenga, huyu ni wa mtaani.
Huo msemo si wa wateule, kwa sababu ukisema kazi ni kazi inamaanisha kwamba yoyote bora inaleta shilingi. Hapo tumeangalia shilingi, hatuangalii repercussion.
Tuangalie kazi.
Hatuangalii repercussion na yale matokeo ya hiyo kazi itakapofanywa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kijana, do you have anything to say? Kwa sawa? Umepata kitu lakini. Juma, anything?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Labda kuongezea tu kwamba hiyo hekima ni Mungu mwenyewe ambaye anatoa hiyo hekima.
Ndio.
Tuzidi tu kuomba ili tupate hiyo hekima pia.
Pate hiyo hekima. Pate hiyo hekima, tuzingatie mafunzo. Ukiambiwa usikanyage hapa, basi usikanyage hapo. Waliambiwa kwamba kila tunda la mti huu hakika mtakufa, hawakuyafuata. Lakini si unaona, si inadhihirika, si tunakufa. Then you are okay. Elia Tsuma.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nasema katika jinsi ambavyo tunakuwa kuna some of stages ambao huwa tunapitia. Kwa mfano ni kama uko mtoto mdogo, kuna mambo ambayo huwa watoto wanafanya wakiwa watoto wadogo.
Ndio.
Kuna wengine wanafanya wakiwa kama ni vijana, na pia ukiwa mzee. Na kwa mfano kama uliruka step moja, yani ukifika pale mzee, ukifika kwa mzee sasa, yale mambo huwa nasikia kuna watu wanasema kuna mambo mengine ambayo kama hukuyafanya ukiwa bado kijana, yanaweza ukayafanya ukiwa ni mzee. Ile ni kweli ama huwa ni story?
Okay, kuna hali hiyo, kuna Amina.
Please. Nataka nimjibu tu kwa ufupi.
Sawa.
Hakuna mzee atazeeka bila kupitia ujana. Hawezi sema utatoka tayari utoto tayari mzee. In short inamaanisha katika maisha vile utakavyoishi na vile utakavyolelewa ndivyo Mungu amepanga tayari.
Lakini hayo ni maoni yangu mimi vile nimesema. Barikiwa.
Okay, mi wacha nikujibu tu na mfano huu ni kwamba wakati utakapo, wangapi wameshaona pombe ya mnazi? Wangapi washaona pombe ya mnazi? Pombe ya mnazi na tabia yake. Mi nakaa minazini kule, najua habari za pombe ya mnazi. Si mnywaji, mi si mlevi, wala sijawahi kunywa. Naona eh? Mi namshukuru Mungu sijawahi kunywa wala sijawahi kuvuta. Kwa hivyo namshukuru Mungu, yani niko straight, niko upright yani.
Amina.
Hivyo vileo hivyo sijui vitu vidudedu gani vivyo havijaingia hapa kwangu. Naona eh? Lakini mimi nina ushuhuda na pombe ya mnazi. Pombe ya mnazi huwa ikishatengenezwa huwa iko mbichi, yani huwa iko sukari. Sawa? Huwa iko sukari. Sawa eh? Huwa iko sukari. Na nawaambia iko sukari si kwa sababu ya kuwa nilionja. Nawaambia iko sukari kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao huwa wanakunywa alafu huwa wananiambia kwamba iko sukari.
Nakwambia.
Alafu pia labda nikwambie iko sukari. Unajua kuna kile kilele cha mnazi. Nani ameshakula kilele cha mnazi?
Mimi hapa.
Hamjakula kilele cha mnazi? Huyo ashakula kilele cha mnazi. Sawa? Ile kilele, ile shuti ile, kwa ndani kabisa huwa kuna sehemu changa imebeba kila kitu. Imebeba madafu, imebeba kanja, imebeba kila kitu, lakini iko soft, unaikula kama vile unakula biskuti. Sawa? Iko sukari sana.
Kwa tamu sana.
Sasa hiyo pombe ya mnazi pia ikiwa mbichi huwa inabidi. Lakini ukiifungia kwenye mtungi, ukiifungia alafu ubane kabisa, waangalie wale wenye mitungi plastiki wakileta pombe huku, huwa wanafanya hivi. Katika ule mfiniko wameweka, lakini huwa kuna vitundu pale inaitwa breathing holes. Sawa? Yaani ile kitu ipate kupumua. Kwa sababu gani? Usipoifungulia itapasuka kabisa. Ule mtungi utapasuka kabisa, huwa kuna pressure kali pale ndani. Sasa nikija kwa swali lako, inaambia hii, inasema hivi, kuna wakati kama zile stages za ujanani haukuzipitia ni sawasawa na kama umefungiwa. Kuna watu walikosa opportunity ya kucheza na mchanga. Sawa? Sasa kwa sababu alikuwa amefungiwa, mazingira yake alikuwa hayamruhusu kuweza kucheza na mchanga na kurukaruka na kamba. Umeelewa eh? Sasa huyo amekuwa mtu mzima ama amefika mahali ameolewa, lakini hajapata hiyo opportunity. Unaweza pata mama ana watoto wawili anacheza na watoto na wasichana anaruka kamba.
Kweli, ni kweli hiyo.
Sawa? Kwa sababu gani? Alikuwa amefungiwa kwenye mtungi, na zile ni vitu ambazo huwa ni vitu za nyakati, zinakuja zinapiga alafu zinapita. Kwa hivyo hiyo unayosema inawezekana. Kwa hivyo ni vizuri kupita katika zile stages kikamilifu, ili wakati utakapotoka katika ujana uingie katika utu uzima ukiwa kule ujanani unakujua vipi. Babangu alikuwa akisema huo utoto mimi, anasema sirudi hata kama unauzwa shilingi. Bwana Yesu asifiwe.
Alifanya kweli.
Anasema sirudi huo utoto hata nikapata, yani ni kama nitoe shilingi tu ili nipate kuregeshwa kwa mtoto, anasema sirudi. Mzee, tuambie kitu.
Sina la kusema.
Una la kusema?
Umemaliza.
Umebarikiwa.
Umemaliza.
Amina. Mimi sina ya ziada.
Amina.
Nataka tusimame ili tupate kuomba.